Haya vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake. Yani kumekucha na makucha yake, afu pambe tu, afu mambo yanaenda kama kawaida, kama yalivyopangwa, kama yalivyohadisiwa. Kikubwa alhamdulillah, pumzi tunayo, pumzi tunatamba nayo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia pumzi. Haya, nimemleta huyu Lulu Kichwa pamoja na mme wake. Mpo? Ehe, mme wake Nyamidevu. Kaka mwenye pesa, alafu sio smart. Ha, wewe uogopi? Ha. Halo, wewe unaweza kuolewa na mtu ana pesa mpaka basi yani. Yaani ana pesa mpaka anatishia, alafu wala sio smart, alafu wala hajipendi, alafu nguo zake anazovaa za kawaida tu. Yaani mnaweza mkakutana wote pale Karume kwenye kuchagua nguo, au watu wake anawatuma kumnunulia nguo, ukawakuta pale Karume au Ilala Boma wanachagua nguo, eti Ilala Boma sijui wapi kunaitwaje kule kwingine nini? Ah, okay, tufanye Kariakoo au Tandika. Ukawakuta Tandika pale wanachagua nguo, nguo zile sagula sagula mitumba zile. Ewa. Yaani jamani ni hivi. Mimi kwanza siwasemi vibaya watu. Lulu na Majizo mimi nawapenda sana. Nawapenda na Mungu azidi kuwa bless, mzidi kufika mbali, kwa sababu katika kopi ambazo pendwa ambazo mimi nazipenda ni kopi hii. Nawapenda kwa sababu hawana mambo ya ajabu, hawana skendo, ni watu ambao wenyewe wako, ningekuwa najua kizungu mimi ningeongea. Ni watu ambao yani wako, sijui hata nisemeje. Yani hivyo, yani kopi mimi naipenda. Kopi iko vizuri, kopi iko hot, yani kopi mpaka inatisha, mpaka inaogopesha. Yani mpaka mtu kuna muda unakaa unauliza, ina maana hawa ndo wanajitia wao wanapendana sana, sisi wengine hatupendani? Mbona hatuoni maugomvi yao wakiyaposti mitandaoni? Hatuoni wakigombana, hatuoni wakirushiana maneno, hatuoni wakisema wamechokana, hatuoni wakiachana. Ni watu aina gani? Hawa majini, mazombi au watu gani? Mbona hawagombani? Yaani tunatamani hata tuone ugomvi wao kidogo, wagombane, wachaluane, wapostiane umo, bibi amzalilishe bwana, bwana amzalilishe bibi, ili mradi tuwe kaeka kash kash. Nakwambia Instagram wote haifai na huko kwenye kwingine huko. Lakini hatuwaoni wamekaza hawa kama vyuma chakavu, wamekaza hatari. Yaani hawa kugombana kwa kwao mwiko, kugombana kwao no. Yaani hawa hivyo, yani wanaishi, ndoa wanayo, ndoa wanatamba nayo, watoto ndo wao wanazidi kuzaa. Wewe uogopi? Ha, unalilia yako. Hii, mbona wenzao wamenyamaza? Basi nakwambia kuna lijitu yuko lina makasiriko yake likanitumia hizo clip zao. Embu madam, embu wanani hawa, embu wachambe hawa, mbona hawa wanajitia hawa watu wa aina gani? Ona kama kuna clip moja hapo Majizo alikuwa anaongea na mkewe, anamletea kama kawivu fulani kuhusu tamthilia anaposhuti huko Jua Kali. Majizo akawa kama anamletea wivu mkewe, alikuwa anamtania kumletea wivu fulani hivi wa kiutani. Unaona? Basi kuna lijitu likanitumia hiyo clip, embu ona eti wana nani anajifanya Majizo anamuonea wivu sana mkewe. Sasa we ndugu yangu, majibu yako ndo haya, usikilize ninavyokujibu. We ndugu yangu unanitumia hiyo clip kwamba Majizo anamuonea wivu mkewe. Ulitaka wa wivu akuone wewe? Ulitaka wivu amuone shangazi yako au bibi yako? We tulia we, tena uvokuwa mfupi kaa kigoda cha mganga wewe, ukae utulie. Uache watu na ndoa yao, watu na mapenzi yao. We kumuonea wivu mkewe kuna ubaya gani? Kuna dhambi gani? Hujui kama wivu sunna? Lo, una haya wewe. Tena umetoka huko na mikasiriko yako waone. Ndio maana kwanza wanajifanya wanapendana sana, hatujawahi hata kuona wakigombana. Wagombane ili iweje? Wagombane ili iweje? Na hata wakigombana wanapatana, vinagongana vikombe kabatini na vinapatana. Itakuwa yeye na mumewe, waache watu wafurahie ndoa yao. Mupo, waache watu wafurahie mapenzi yao, wafurahie ndoa yao. Mwingine akaniuliza akaniambiaje, na huyu mama Kanumba aishi mambo yake na Lulu, yani aishi kumkasirikia mtoto wa watu. Ni kweli mama Kanumba mwanao aliuliwa na nani? Alitolewa roho na Israeli na Mwenyezi Mungu ndo alomtaka kiumbe wake akarudi huko. Haya, we kitu gani unachomkasirikia Lulu mpaka leo kakuulia mwanao? Lulu kamuua mwanao kwa Israeli mtoa roho. Yeye kwa Israeli mtoa roho. Mpaka useme kakuulia mwanao, unamsimanga mtoto wa watu, anywe maji akashuka, hakai kwa raha mama, hana raha hata kidogo binti wa watu. Akikaa anamfikiria mama Kanumba leo ataongea kwamba nimemuulia mtoto wake. We mama, we mama mtu mzima, marangirangi kichwani ya kazi gani? Au marangirangi ndio yanakufanya wewe akili zako zina confuse, unafanya kumwandama mtoto wa watu kwamba kakuulia mwanao. Mama huyo Lulu hajakuulia mwanao, mwanao ameitwa na Mwenyezi Mungu na ameitika. Kwa vitu vingine mviachege, msiingilie kazi ya Mungu. Wewe Watu wangapi huko zinatokea emergency wanaogongwa na magari? Si wangekuwa wanaendelea mtu kagongwa na gari, ndugu yake kafa, basi wangekuwa wanaendelea kuandama wale madereva, kwa nini umenigongea ndugu yangu kafa? Lakini end of the day wanajua kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndo alivyopanga. Kwa mama Kanumba ifike hatua muache Lulu aenjoy. Kwanza yuko kwenye ndoa yake nyingine. Binti wa watu kaamua kuchagua maisha yake mengine. Lulu hana skendo, hana mambo ya ajabu. Dada wa watu wametulia, yuko smart na mmewe Nyamidevu. Nini mnachotaka kuwaingilia kutoka kuharibia ndoa yao? Nyie visokolo kwinyo vile denswede, mumwache Lulu na ndoa yake. Msije mkanitumia tena clip inayohusu Lulu na Majizo. Wenyewe wanapendana hatari. Wenyewe wanapendana hatari. Wenyewe wameelewana, wametafutana, wamesakana, wakapatana. Wewe nao unataka kuonewa na wivu na mwanaume wako utafuta wako kuone wivu. Mkiona hivyo wengine mmeolewa na FFU nyinyi. Hawana wivu hata kidogo, hawana habari na nyinyi, hata utani wa kuwatania kwamba sijui ni nini hawana, hata kukuonyesha wivu fulani hivi wa kawaida hawana. Kwa hiyo pambaneni na FFU wenu waliowaoa, au mabondia wenu waliowaoa, mpambane nao, lakini msiwaletee watu makasiriko. Oh, Lulu kafanya hivi, kimekwenda kimerudi, anaonewa wivu na mumewe. Ndio anaonewa wivu mtu uchi yake. Ha, unataka wivu huo akamuone shangazi yako au wivu huo akuone wewe? Anamuonea wivu mkewe, harali yake. Kwa hiyo kwa raha zake ana haki ya kumuonea wivu. Kwa hiyo wewe mwenye makasiriko, pambana na ndoa yako. Mmeo hajui kuonea wivu, kukuonea wivu mfundishe kuonea wivu. Lakini msimuandame Lulu wa watu eti oh, hawagombani, wanajifanya wao malaika, wanaishi vizuri. Ndio wanaishi vizuri. Wenyewe wanaishi vizuri. Ndo mapenzi yao yamenoga, mahaba, na hata wakigombana wanajua jinsi ya kumalizana. Sio nyinyi watu wazima visheti tunaona kina Diva mnaleta maana niliu makasiriko yenu kila siku mitandaoni, tunawaona sio kina nani wote, karibia wote, hakuna mwenye afadhali, wote mkigombana na waume zenu mnaleta mitandaoni, tunayaona, tunawacheka, tunaona hamna akili, tunaendelea na mambo yetu. Kwa hata hao wakigombana wanajua jinsi ya kumalizana. Kwa hiyo pambaneni na ndoa zenu na makasiriko yenu, waacheni. Mupo.